Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Mahujaji katika matumaini
Watakaa katika hema ya Bwana.
Watakaa katika hema ya Bwana.
Mahujaji katika matumaini.
Wapendwa, leo tunaendelea na mfululizo wa maadhimisho ya wiki ya ukarimu na shukrani, tukijumuika kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tunu ya utume wa halaiki wa UWAKA na WAWATA katika huduma ya uinjilishaji ndani ya Jimbo Kuu la Mwanza. Utume huu ni muhimu. Ni umuhimu wake ni kwamba urika huu hata katika jamii ya kawaida, ile ya kijamii ya kawaida kabisa, ndiyo inayotegemea kuwapo ama kutokuwapo. Ukiwa na wamama wamesimama imara, ukiwa na wababa wamesimama imara, familia itakuwepo, jamii itakuwepo na taifa litakuwepo. Vivyo hivyo hata kwa kanisa, kwa sababu kundi hili ndilo linalobeba viongozi wengi, ndilo linalobeba walezi, ndiyo muhimili wa jamii. Na kwa kanisa hivyo hivyo, kundi hili ndiyo muhimili wa kanisa. Watoto, vijana wanawategemea kwa kuona msimamo wa wazazi ukoje kuhusu maadili, kuhusu imani na kuhusu mambo mengine yoyote, na kwao wanaiga na kwao wanajifunza. Kwa hivyo leo tunawaombea WAWATA na UWAKA, mdumu katika imani, mdumu katika maisha ya Injili, mdumu katika utume, mdumu mkiendelea kwa kielelezo cha ustawi wa jamii na zaidi sana kielelezo cha ustawi wa kanisa. Na dhamiri yetu ndogo ya leo ninahusu maadili bora ya wazazi, ambalo ndilo tumaini la kizazi kijacho. Hiyo pia inatusema na kutuonesha ni kwa jinsi gani tuna umuhimu katika kuonesha dira ya kanisa lile lijalo, lakini dira ya jamii ile inayokuja. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Fundishwa na Roho Mtakatifu tunathubutu kukuita Baba. Uikamilishe mioyoni mwetu roho ya kuwa wana, ili tustahili kuingia katika urithi tulioahidiwa. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Sura ya 34 aya ya kwanza hadi ya 12. Musa alipanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani na Naftali yote, na nchi ya Efraimu na Manase, na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi, na Negebu, na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyoapia Abrahamu na Isaka na Yakobo nikisema, nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hautavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth-peori. Lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Wana wa Israeli wakamwomboleza Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha, na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa nchi yake yote, na katika ule mkono wa nguvu wote, katika ule utisho mkuu wote aliyoutenda Musa machoni pa Israeli wote. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umepata nduguyo. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yoyote mtakayomfunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Na kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Neno la Bwana.
Watakaa katika hema ya Bwana. WAWATA mpo? Siku hizi mnaishia hivyo tu, sio mnaendelea endelea endelea. Haya, turudie tena, WAWATA mpo? Viongozi ni kundi linalohusika na maamuzi, linalohusika na vikao, linalohusika na utatuzi, linalohusika na kurithisha tunu za kanisa, lakini pia tunu za jamii zilizo njema. Uongozi huo pia umetambulika katika sera, matamko na maazimio ya sinodi ya kwanza ya Jimbo Kuu la Mwanza kuhusiana na utume halaiki wa WAWATA na UWAKA. Ni kundi la viongozi. Kwa hiyo leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa karama yenu ambayo ni karama inayokuja kwa wajibu, kwa uumbaji, kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, kwamba ni mama, ni baba, ni msimamizi wa familia. Jamii inakutegemea, kanisa linakutegemea, taifa linakutegemea, watoto wanakutegemea. Ni kama mama mnavyoimba, mimi ni mama, eti? Huo wimbo wenu mzuri kabisa. Na mengine mengi yanakutegemea. Mwenyezi Mungu anakutegemea vile vile, na unayatekeleza hayo yote kwa karama na kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, kwa neema hizo anazokukirimu. Kwa hivyo katika mfululizo wa juma hili la ukarimu na shukrani, tunawapongeza kwanza UWAKA na WAWATA kwa wajibu wenu kuanzia ngazi ya familia, jumuiya, vigango, sabuparokia, parokia hadi jimbo na taifa kwa ujumla, kwa yote mnayotekeleza kuhakikisha ustawi, uhai wa kanisa mintarafu uinjilishaji na kujitakatifuza kwa malimwengu. Tunawashukuruni kwa huduma hiyo mnayoitenda bila kuchoka, bila kukata tamaa, lakini sana tunawaombea ili Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika nyajibu hizo, Mnazozitekeleza bila kuchoka, muendelee mbele kuisimamia na kuhakikisha habari njema inaendelea si tu katika Jimbo Kuu la Mwanza bali katika ulimwengu mzima. Somo la kwanza tulilolisikia kutoka kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Musa ambaye pia ni kiongozi, Musa nabii ametekeleza wajibu wake vema tangu alivyoitwa na Mwenyezi Mungu, alivyotumwa kwenda Misri na kuliongoza taifa la wana wa Israeli kutoka utumwani Misri na kulipitisha hatua kwa hatua za makuzi katika jangwa akielekea nchi ya ahadi. Anatimiza wajibu wake vizuri, amekamilisha wajibu wake vizuri, anaoneshwa kile ambacho Mungu aliahidi kuwapa wana wa Israeli, ingawaje yeye hatakifikia. Anaoneshwa nchi ya ahadi. Ni tarajio letu kwamba moyo wa Musa ulijawa furaha na kielelezo cha kwamba macho yake yaliona, yalikuwa hajachoka, na kwamba alikufa bado ana nguvu. Ni kielelezo cha mtu ambaye ametimiza wajibu wake vizuri, amerithisha yale aliyopaswa kwa jamii iliyomzunguka, kwa jamii aliyotumwa, na kwa furaha kabisa anakabidhi. Na moja ya urithi anaokuwa ameufanya, ameurithisha, ni kule kumweka mikono Joshua mwana wa Nuni aendeleze utume ule ambao Musa alikuwa nao. Wajibu wa uongozi ni kurithisha hekima, ni kurithisha busara, ni kurithisha maongozi. Ndicho hicho ambacho Musa anakitekeleza. Na Injili tuliyoisikia, mojawapo ya tunu ambazo Bwana wetu Yesu Kristo analiachia kanisa, jamii aliyoiunda na waachia mitume na anawafundisha, ni hii ya tunu ya uongozi katika mwenendo wa upatanisho. Jamii inakumbwa na misukosuko ya kutokuelewana, ifanyeje? Isambaratike? Bwana wetu Yesu Kristo anawachia njia ambazo zitawasaidia kuwatafuta ndugu wanaofarakana, kuwatafuta ndugu wanaopotoka, kuwatafuta ndugu wanaokosana. Na anaweka hatua kadhaa. Uongozi ni kuhangaikia pia umoja wa jumuiya, uimara wa jumuiya, na kinachovuruga jumuiya ni pamoja na huko kukosana, kufarakana, kutokuelewana. Kwa hivyo, ili kuchukua hatua ya kwanza ni ile ya kwenda mmoja kwa aliyekosana naye, kuzungumzana kwa uwazi, kuonyana kwa upendo, kuelekezana. Na hatua ya pili anatuonesha kama kuna ugumu, utwae nduguyo mwingine, mkatende hilo hilo la kuonyana, kuzungumzana, kukemeana kwa upendo. Na kama ndugu huyo hamtoshi wawili, mtwae na watatu, na hata mtwae kanisa, kwa lengo hilo hilo la kutafuta upatanisho. Na kama ndugu huyo ataendelea na msimamo wake, ahesabiwe kuwa mtu wa mataifa, sio kwa maana ya kutengwa, sio kwa maana ya kusema shauri yake, hapana. Apewe muda wa kutafakari kwamba jamii imekutafuta, jamii imekuhangaikia, lakini hujawa tayari kujipatanisha nayo. Unapewa muda wa kutafakari, muda wa kujipima, ili mwisho mwishoni wote wawe wamoja. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametupatanisha kwanza sisi na Mungu, amekuja kwetu ili sisi tupate kupatanishwa na Mungu. Anatuelekeza na sisi kwa jina lake kwenda kuwa wapatanishi wa wale wanaopotoka, Kwa wale waliofarakana, kwa wale tunaokosana nao, ili kumbe lengo ni kwamba sote tubaki kuwa kundi moja, na kundi hili moja linapokuwa chini ya mchungaji mmoja, Bwana wetu Yesu Kristo, ni kundi la ufalme wa Mungu, ni kundi ambalo kwa njia yake linazungumza lugha moja pamoja na Kristo, lugha ya ufalme wa Mwenyezi Mungu, lugha inayoweza kufungua, lugha inayoweza pia kufunga, lugha inayoweza kusali, lugha inayoweza kumwomba Mungu, lugha ambayo kwa njia yake jamii inasikilizwa. Ndugu zangu wana UWAKA na WAWATA, sisi ni viongozi, na dhamira yetu ya leo itazungumza kuhusu maadili. Mojawapo ya maadili ambayo tunapaswa kuyarithisha kwa jamii yetu leo, na ni kiu cha ulimwengu wetu leo, na ni kiu cha jamii yetu leo, ni hii ya upatanisho. Fujo tunazoweza kuzishuhudia katika jamii, katika maeneo mbalimbali, na ni lugha ambayo kwa namna yoyote ile tunapaswa kuirejesha, tunapaswa kuisimika. Vinginevyo, pakikosekana msamaha, hakuna jamii, hakuna familia. Na kwa namna ya pekee hata sisi kanisa linaingia kwenye dhoruba kama hatutakuwa na msamaha, kama hatutakuwa na kuzungumzana, kama hatutakuwa na yale yanayotupeleka kwenye upendo, amani na upatanisho. Kwa hivyo sisi kama WAWATA, kama UWAKA, tunao wajibu wa kufundisha hilo, na hilo lianzie kwetu sisi wenyewe binafsi. Ninao moyo wa kusamehe? Ninaweza kufungua moyo wangu na kusamehe? Nitambue kwamba anayesamehe kwanza ni Mungu. Wa kwanza anayekosewa ni Mungu, na wa kwanza anayesamehe ni nani? Mungu. Na mimi ninashiriki ujumbe huo huo wa kusamehe. Mimi ni mwana wa Mungu, kama tulivyosoma katika sala ya mwanzo. Tunathubutu kumuita Mungu Baba. Kama mwana wa Mungu, nijifananishe na Mungu pia katika tendo la kusamehe. Nipige hatua ya kusamehe. Kusamehe kunaanza na mimi. Nikishaanza kusamehe mimi, nitaweza kufungua moyo na kunyanyuka kwenda kwa jirani yangu na kuzungumzana naye. Ndugu yangu, samahani, nimekuja kukuomba msamaha kwa vile ulinikosea. Mara nyingi tunasubiri tuje tuombe msamaha, lakini lugha ya Bwana wetu Yesu Kristo inatuelekeza tuwe wa kwanza kwenda kuomba nini? Msamaha, hata kama tumekosewa sisi. Msamaha sio unyonge, bali ni ushujaa. Sio kushindwa, bali ni ushindi. Kwa sababu katika msamaha ndimo kunazaliwa amani ya roho, amani ya mwili, amani ya jamii. Wengi hapa ni wazazi. Tufundisheni msamaha katika familia zetu. Mama ukionekana una msamaha kwa baba, na baba akionekana na msamaha kwa mama, watoto moja kwa moja wanarithi lugha hiyo ya msamaha, kwa sababu ninyi ndio walimu, ninyi ndio viongozi, na wanaoongozwa wanajifunza kwa viongozi. Lakini kinyume kikiwepo, tukilipiza kisasi, wote tutajaa chongo eti, wote tutajaa vilema eti. Hakuna anayekosewa tu na hakuna anayekosea tu. Unapokosewa kumbuka na wewe unakosea. Ndio hicho ambacho hata tunakisali kwenye hiyo sala ya Baba Yetu. Tukumbuke kuwa wajumbe wa msamaha, tuoteshe maadili ya msamaha, tuyafundishe maadili ya msamaha kwa uwazi.
Na wengi hapa ni wanandoa. Msamaha ni panado ya ndoa. Baba Mtakatifu hayati Francisco aliandika, wanandoa mkikosana asubuhi, msisubiri jua litue hamjasameheana. Nafikiri mnaelewa maana yake. Vinginevyo ibada zingine hazitakuwa na maana, hazitaenda na hazitakuwa na mafanikio. Mtaleta kizazi chenye hasira, kwa sababu hilo mtafuta katika hasira. Kwa hiyo lazima atakuwa na hasira, kwa hiyo ana DNA ya hasira, utaiondoaje? Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunzeni msamaha na tuishi msamaha kama Bwana wetu Yesu Kristo anavyotufundisha, na sisi tukiwa viongozi turithishe msamaha katika jamii, tukianza na familia zetu, na kwa njia hiyo hiyo kanisa litaendelea kustawi, litaendelea kuimarika na litaendelea kuwa chombo cha Injili inayopeleka pia msamaha katika malimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Bikira Maria tunaliombea kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri, watawa na wote wenye daraja. Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha katika kuliongoza kanisa. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaziombea familia zetu umoja na mshikamano. Umjalie kila mmoja wetu busara katika kutatua matatizo yanayojitokeza katika familia na jamii zetu, ili haki itendeke na upendo wa kweli utawale familia na jumuiya zetu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea taifa letu la Tanzania amani, utulivu, hasa kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Tunamwomba Mungu Mwenyezi atuwezeshe kupata viongozi bora watakaoweza kusimamia mastahili ya taifa. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawaombea ndugu zetu marehemu wote, Mwenyezi Mungu wape rehema na kuwapokea kwako mbinguni. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako tupate kukutolea. Nawe kwa uweza wako unavifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kifo chake kwa mapendo, tunaungama ufufuko wake kwa imani, na kungojea kwa matumaini thabiti ujio wake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa Kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani yetu.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Renatus Nkwande na waklelo wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.